ANJELLA wa Konde Gang. Samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja huu mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kuhusu ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba, au nitamalizana nao watanikunjia, yani naweza katokea chochote, nadhani unanielewa. Haya mambo ya lebo haya ni magumu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba akikutumia kitu chochote, naomba dadangu usiposti kwa sasa hivi, yani mpaka nivunje ndio kutakuwa, hata kama akipostiwa kitu kinakuwa kiniathiri chochote, ila hawajanipa digital zangu wala hawajanipa chochote na sijasaini kuvunja. Na hivyo wanaponichelewesha, huwezi jua wanafikiria kitu gani, na ukiendelea kuposti haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali. Yaani yule amekugaia hiyo clip, sijui ni yale sijui ni nani, lakini ni bila ruhusa yangu, kwa sababu nilimwambia asitoe kwa yoyote, lakini nashangaa. ANJELLA wa Konde Gang, samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja huu mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kuhusu ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba, au nitamalizana nao watanikunjia, yani naweza katokea chochote, nadhani unanielewa. Haya mambo ya lebo haya ni magumu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba akikutumia kitu chochote, naomba dadangu usiposti kwa sasa hivi, yani mpaka nivunje ndio kutakuwa, hata kama akipostiwa kitu kinakuwa kiniathiri chochote, ila hawajanipa digital zangu wala hawajanipa chochote na sijasaini kuvunja. Na hivyo wanaponichelewesha, huwezi jua wanafikiria kitu gani, na ukiendelea kuposti haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali. Yaani yule amekugaia hiyo clip, sijui ni yale sijui ni nani, lakini ni bila ruhusa yangu, kwa sababu nilimwambia asitoe kwa yoyote, lakini nashangaa. Wa Konde Gang, samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii Nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja huu mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kuhusu ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba, au nitamalizana nao watanikunjia, yani naweza katokea chochote, nadhani unanielewa. Haya mambo ya lebo haya ni magumu. Kwa hiyo dadangu, nakuomba akikutumia kitu chochote, naomba dadangu usiposti kwa sasa hivi, yani mpaka nivunje ndio kutakuwa, hata kama akipostiwa kitu kinakuwa kiniathiri chochote, ila hawajanipa digital zangu wala hawajanipa chochote na sijasaini kuvunja. Na hivyo wanaponichelewesha, huwezi jua wanafikiria kitu gani, na ukiendelea kuposti haya mambo yani huwezi jua kitatokea kitu gani. Kwangu mimi itakuwa mambo magumu. Naomba unisaidie dadangu, usiposti tafadhali. Yaani wewe amekugaia hiyo clip, sijui ni yale kugaia sijui ni nani, lakini ni bila ruhusa yangu, kwa sababu nilimwambia asitoe kwa yoyote. Lakini ANJELLA wa Konde Gang, samahani, kuna clip nimeiona ya gari imepostiwa kwenye app yako. Na yule aliyerekodi nadhani yeye ndo aliyekupa hiyo clip, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa nayo zaidi yake yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo kwenye simu yake. Damange, samahani, naomba unisaidie mimi mdogo wako, naomba yani chochote nilichokutumia, hata kama kina ushahidi, naomba usiposti, yani nakuomba, kwa sababu kinakuwa kinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba, unanichelewesha kila siku. Kwa hiyo mpaka dakika hii nakuwa sielewi. Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea kutokea, yani nakuwa napostiwa afu vina ushahidi, inawezekana vikazidi kunicheleweshea mimi kuvunja huu mkataba, mambo yangu mengine akawa hayaendi. Na kuomba dada yangu, huyo mtu yani ameposti alafu amekutumia alafu mimi kanikatalia kwamba hajakutumia, wakati ile clip alikuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa sijajua imekuwaje, sielewi. Na pia hayupo hapa Dar, amesafiri. Kwa hiyo nadhani anatumia kigezo hicho kwa sababu anajua sitompata. Na kuomba dada yangu, na kuomba mimi kama mdogo wako, naomba unisaidie, hata kama kutumia kitu gani, naomba usiposti, yani kuhusu ushahidi usiposti, kwa sababu vinakuwa vinaniharibia mimi, bado sijavunja mkataba. Kwa hiyo yani itanipa ugumu mimi kuendelea kuvunja mkataba, au nitamalizana nao watanikunjia, yani naweza katokea chochote.